Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hatha wa tamassuka bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wad du'ata ila al khairi wad dalalata ala al huda ibtigha'a mardati llahi ta'ala wa thawabihi wa qurbi. Naendelea na darasa yetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha ma 'alayka min hisabihim min shay wama min hisabika 'alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Hiyo ni aya ya 59 katika suratu Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wala usiwafukuze wale ambao wanamwabudu Bwana wao asubuhi na jioni, yuriduna wajha, hali ya kuwa wanataka kwa kuabudu kwao huko wanataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La shay'an, hawataki kitu kingine, min a'radhi dunia, katika vitu vya kidunia. Ni wakina nani hao ambao mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu asiwafukuze? Shekhe anatutajia anatutafsiria, anatuambia wahumul fuqarau, nao ni mafakiri, ni wale mafukara, watu wenye hali mbaya. Imekuwaje mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake asiwafukuze mafukara? Shekhe atuambia wakana almushrikuna, walikuwa washirikina wa Makka, ta'anu fihim, wamemtia ila, wamemtia kasoro mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya watu hao. Kama wewe mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu kweli, mbona wafuatwa na watu hawa wana njaa, wachafu, hawana nguo za kubadilisha, wananuka nongo? Watalabu an yatrudahum, wakamtaka mtume awafukuze watu hao.
Liyujalisuhu, ili wao waweze kukaa naye, kwamba wao watakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapowafukuza mafukara. Wa arada an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam dhalika, na akataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya hilo, tamaan fi islamihim, kwa tamaa katika kusilimu kwao wale washirikina, kwamba pengine akiwafukuza hao watu mafukara, hawa washirikina ambao kwamba ni matajiri wa Maka na nini, wanaweza wakasilimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemkataza katika hilo. Mwenyezi Mungu anamwambia ma alaika min hisabihim min shay'in, hapana juu yako wewe katika hesabu yao kitu. Ma alaika min hisabihim min shay'in, hapana juu yako wewe katika hesabu yao kitu. Maana yake ni nini? Mungu anamwambia kwamba ma alaika hisabu rizqihim fatatrudahum anka wala rizquhum alaika inma huwa ala Allah. Ma alaika hisabu rizqihim, haiko juu yako hesabu ya chakula chao, kwamba labda kwa kukaa nao wewe utapungukiwa kitu, watahitaji kitu kutoka kwako, lazima wewe ndio uwalishe. Hawataki bajeti yoyote kutoka kwako. Lakini nasema hapa Sheikh atuambia ma alaika min hisabihim min shay'in, hakikuwa juu yako wewe katika hesabu yao kitu. In kana batinuhum ghaira murdhin, ikiwa batini yao, ikiwa ndani ya nyoyo zao hao mafukara, batini yao si yenye kuridhisha, hata kama itakuwa unakaa nao hao mafukara na ndani ya nyoyo zao wana asiye kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hautahojiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia wama min hisabika alaihim min shay'in, na hakuna katika hesabu yako wewe juu yao kitu. Labda na wewe kama una jambo jingine dhidi yao, labda watakwenda kuhojiwa, wao hawatahojiwa. Fatatrudahum, mpaka ukawafukuza wao. Fatakuna minadh-dhalimin, ukawa wewe katika wenye kudhulumu. Fatakuna minadh-dhalimin, ukawa wewe katika wenye kudhulumu. Aya hii kwanza tunaambiwa kwamba jaa al-Aqra' ibn Habis at-Tamimi wa Uyayna ibn Hisni, walikuja watu wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Aqra' ibn Habis na Uyayna ibn Hisni wa Abbas ibn Mirdas. Walikuja watu hawa walikuwa tayari wamesilimu, lakini ni wapya katika Uislamu, na hawa ni watu ambao walikuwa wanajiweza kivipato. Wa hum min almuallafati qulubuhum, hawa walikuwa ni katika watu ambao ndo zinazoeshwa katika dini nyoyo zao. Kwa hiyo siku hiyo walikuja, fawajadu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam jalisan, ni mwenye kukaa, ma'a nasi min dhuafai lmuminin, Pamoja na watu wadhaifu katika waumini, watu wanyonge, watu mafukara. Wanatajwa hapo watu hao ka Ammar ibn Yasir wa Suhaibi wa Bilal, kama huyu Ammar ibn Yasir, Suhaibi Rumi na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhum. Wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na wanyonge. Sasa falamma raauhum haula, zamani walipowaona wale watu wanyonge kando ya Mtume, hawa mabwanyenye hawa watu wenye uwezo hawa, kina Al-Aqra ibn Habis, kina Uyaina ibn Hisni na huyu Abbas ibn Mirdas, hawa ni watu wenye uwezo. Wamekuja pale wakamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu wanyonge ambao ni kina Sayyidina Bilal ibn Rabah, kina Sayyidina Suhaibu Ar-Rumi na Ammar ibn Yasir. Hawa ni watu malofa. Falamma raauhum haula, zamani walipowaona watu wanyonge kando ya Mtume, haqaruhum, waliwadharau. Haqaruhum, waliwadharau. Faqalu, hawa mabwanyenye wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, lau jalasta fi sadri almajlis, lau wewe ungelikaa mwanzo wa hili baraza, mwanzo wa baraza huku, wa abadta anka haula, na ukawaweka mbali na wewe hawa malofa. Asema shekhe hapa, kanat alaihim thiyabu min sufin laha raihatun kariha, malofa hawa walikuwa wamevaa nguo za sufi zinatoa harufu mbaya, limudawamati lubsiha, kwa sababu ya kuzivaa kwa muda mrefu, liadami ghairiha, kwa sababu hawana nguo nyingine za kubadilisha. Kwa hiyo wewe ungelikaa mwanzo wa hili baraza ukakaa mbali na hawa, lajalasnaka, tungelikaa na sisi pamoja na wewe, wa akhadhna anka, na tungechukua elimu kwako. Faqala an-nabiyu, Mtume akasema, ma ana bitaridil mu'minin, sikuwa mimi ni mwenye kuweza kuwafukuza waumini. Hawa ni waumini hawa. Qalu, wakasema wale matajiri, fa inna nuhibbu an taj'ala lana minka majlisa, hakasi tunapenda ututengee sisi muda maalumu wa kukaa na sisi. Taarifu bihi al-arabu fadlana, wajue kwa muda huo Waarabu utukufu wetu na ubora wetu. Sisi ni watu na pesa zetu bwana, sisi ni watu na nafasi zetu. Watuchanganya vipi na malofa namna hii? Watu wananuka nongo, nguo chafu. Tutengee muda. Fa inna wufuda al-arabi taatika, hakika wageni wa Kiarabu wanakujia wewe. Fanastahi an tarana ma haulai al-a'bud, fanastahi, sisi tunaona haya, sisi tunaona haya, antarana ma haulai al-a'budi, hao wageni wa Kiarabu kutuona sisi tumekaa pamoja na watumwa hawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa idha nahnu ji'naka, wakati sisi tutakapokuwa tunakujia wewe, fa aqimhum anna, wasimamishe hawa, waondoe wasikae na sisi. Fa idha nahnu faraghna, wakati sisi tutakapomalizana na wewe, sawa, faq'ud ma'hum in shita, kaa nao unavyotaka, kaa nao unavyotaka. Qala naam, Mtume akasema ndio, tafanya hivi. Qalu, wakasema faktub lana alaika bidhalika kitaba, tuandikie sisi Kwa maelewano haya tuandikie maandishi. Commitment, ile inaita commitment, ndio? Jikomiti hapa, andika, andika. Fautia bisahfa, fautia bisahifa, kaletwa karatasi. Wadaa Ali, Mtume akamwita Saidina Ali liyaktuba, aandike makubaliano hayo, mkataba kwamba hataendesha darsa kama hivi, mchanganyikeni, hatazungumza na Waislamu mchanganyikeni hivi, kwamba wenye uwezo maskini vurugu, kwamba atazungumza na wenye uwezo mbali na malofa mbali. Basi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kulifanya jambo hilo, fanazala Jibril, akashuka Sayyidina Jibril, yaqul biqaulihi ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Ikashuka aya hii tunaisoma leo, usiwafukuze wale ambao wanamwabudu Bwana wao ha? Asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi za Mungu, tena hali ya kuwa wana ikhlas. Usiwafukuze bwana kwa maneno haya ya kibaguzi. Hayo ni maneno ya kibaguzi hayo. Basi tunaambiwa katika kisa, faalqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sahifa, akaitupa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ile karatasi. Thumma daana, kisha akatuita sisi malofa. Wa huwa yakulu, na hali ya kuwa Mtume anasema salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Sawa, Mtume anawaambia malofa, salamun alaikum, amani ya Mungu ishuke juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ameandika Mola wenu juu ya nafsi yake kuandika rehma. Basi asema, wanasema wale matajiri sasa, fakunna naqudu ma'ahu, fakunna naqudu ma'ahu, tukawa twakaa pamoja naye. Wa idha arada an yaquma qama watarakana, na pindi akitaka kusimama Mtume anasimama anatuacha. Fa anzala Allah, akashusha tena Mwenyezi Mungu aya nyingine, wasbir nafsaka, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, ile ya suratul Kahfi. Fakana yaqudu ma'ana ba'da dhalika wa nadnu minhu, akawa anakaa pamoja na sisi baada ya maneno haya, na tunamsogelea, tunamjongelea, tunamkurubia. Sawa. Hatta kadat rukabuna tamassu rukbata, mpaka yanakurubia magoti yetu kugusa goti lake. Fa idha balagha saa allati yuridu an yaquma fiha qumna wa taraknahu hatta yaqum, ukifika wakati anataka kusimama, ndani ya wakati huo tunasimama na tunamwacha mpaka asimame. Hiyo ndiyo sababu ya kushuka kwa aya hii, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Ni aya ina mafundisho mengi mno ya kuyazingatia, lakini tutaweza tukafupisha kwa kuzungumza machache. Jambo la kwanza, Uislamu unapiga vita dharau. Uislamu unapiga vita dharau kwa aya kabisa ndani ya Qur'an. Mungu anasema wala la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Msidharauliane, iwe ni wanaume kuwadharau wanaume wenzao au wanawake kuwadharau wanawake wenzao. Msidharauliane.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatofautisha nyinyi kwa ajili mumjue yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya uvumilivu, mvumilie na kuvumiliana. Mola ametutofautisha rangi, makabila, vipato, umri, mazingira, vyeo. Waja'alna ba'dakum ala ba'dhi fitnatan atasbirun, tumeijalia baadhi yenu kwa baadhi nyingine kuwa ni mtihani, ni fitina, mtavumilia. Tajiri atamvumilia maskini, hata mdharau, lakini maskini atamvumilia tajiri, hata muhusudu, hata muombea dua mbaya ya kufilisika, hata mchukia. Hivyo hivyo mdogo mkubwa, lakini mwenye cheo atamuhurumia raia wa kawaida, lakini raia atamtii kiongozi wake. Hayo ndo mantiki ya kutofautishwa, sio kwa ajili watu wadharauliane, sio kwa ajili hiyo. Uislamu unapiga vita 100% masala ya dharau, na kamwe Uislamu wazungumza natija, faida inayopatikana kwa watu wanyonge. Hawa watu wanyonge, pamoja na kwamba twawaona kwamba ni wanyonge ama twaonekana kwamba ni wanyonge, lakini kuna faida ambayo kwamba yapatikana kwa kuwepo kwa watu wanyonge. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwa kuwepo watu wanyonge ni haya mambo ya riziki. Haya mambo ya riziki. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, almalu mali, almalu mali, mali zote hizi mnazoziona ulimwenguni ni zangu. Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, walfuqara'u iyali, na hawa wanyonge, mafukara na watu wasiokuwa na kitu, hawa ni wanangu. Mungu asema katika hadithi al-Qudsi. Wal aghniyau, na matajiri wamiliki wa hizi mali, wenye viwanda, wenye migodi, wenye mabiashara, wenye mifugo, wenye vilimo, wamiliki wa hizi mali wote, ukalai ala mali, ni mawakala wangu juu ya mali yangu. Basi faman bakhila bimali ala iyali udhiquhu adhabi wala ubali, yeyote atakayefanya ubakhili kwa mali yangu juu ya hawa wanangu, nitamuonjesha adhabu yangu wala sitajali. Hapa katika hadithi hii al-Qudsi, mimi nataka nionyeshe sharafu ya hawa watu wanyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema alfuqara'u iyali, mafukara ni wanangu. Mwenyezi Mungu ana mtoto? Qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu hana mtoto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwapandisha daraja wale wanyonge. Yani wale wanyonge amewapandisha daraja la juu sawa sawa na daraja la mzazi na mtoto wake, kwamba yuko karibu nao sana. Lakini kama hadithi hii ni ngumu hauielewi, iko hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tafuteni rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa watu wanyonge hawa. Tafuteni rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanyonge wenu, yani hawa wanyonge. Kama wewe unataka umpate Mwenyezi Mungu akuhurumie, una jambo lako, wataka upate msaada wa Mungu haraka, basi watafute watu wanyonge uwe karibu nao, kwa kuwasaidia, kwa kuwaliwaza, kwa kukaa pamoja nao, kwa kucheka nao.
Kuwawezesha wale wanyonge, wawapa vitu vyako, vitu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala haraka sana wewe atakusaidia, atakutoa katika tatizo lilokuwa nalo, kwa sababu tu wewe umewasaidia watu wanyonge. Kwa hiyo watu wanyonge sio watu wa kuwafukuza, watu wanyonge sio watu wa kukaa mbali nao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda watu mafukara na maskini, na alikuwa akikaa nao. Sawa? Alikuwa akikaa nao na akila pamoja nao. Ndio sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio leo watu wanyonge wanakimbiwa. Wanyonge wote wakimalizika, wenye uwezo hawatapata mahala pa kukaa, hawana nao pia mahala pa kukaa. Wao wapo kwa sababu ya hawa wanyonge. Kwa hiyo hili ni la kwanza, tusidharauliane. Nasema aya hii ina mafundisho mengi, lakini la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu hawa wanyonge, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, usiwafukuze wale ambao wanamuabudu Bwana wao asubuhi na jioni, yani wako katika ibada pamoja na unyonge wao, pamoja na ufukara wao, pamoja na umaskini wao, lakini wanamuabudu Mola wao. Hapa pana funzo kwetu. Wanyonge wengi hawamwabudu Mungu katika wakati wetu wa sasa, na sababu utakuta anasema mimi sina kipato. Huu mwezi wa Ramadhani kuna mtu hakufunga, asema mimi sikufunga kwa sababu sina hela ya futari, sina wa kunipa chakula, mimi sina kazi mimi. Yeye ni mnyonge, yeye ni lofa, lakini anaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyonge wengi katika wakati wetu huu tuliokuwa nao hawaswali. Utakuta wanakuja labda walemavu wa macho, labda wasiojiweza wengine, labda mtu amekuja kutaka msaada msikitini, lakini akaa nje ya msikiti, akaa nje ya msikiti, ataka watu wakimaliza kuswali wamchangie pesa apelekewe kule nje. Ah, we bwana waitwa nani? Asema naitwa Athmani. Ah, si ni Muislamu wewe? Ndiyo. Kwa nini sasa wewe hukuingia kwenda kuswali? Ah bwana, unajua mambo magumu sana, hali ni mbaya, yani hata kuswali kwenyewe yani mimi naona haiwezekani. Ah, hapana, haiwezekani. Wanyonge wanatakiwa nao wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanyonge wanatakiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na unyonge wao. Kama ni saumu ni lazima ufunge. Hakuna udhuru wa kutokufunga kwa sababu wewe huna futari. Udhuru huo hauko kisheria. Tabaan, tukubaliane na wewe kwamba haukufunga kwa sababu hauna futari ya kufuturu jioni. Haya, sasa hivi wala nini? Ili uwe haukufunga si lazima uwe wala. Wala nini hivi sasa? Umepata wapi hicho unachokula? Kwa nini usikiweke ukakila hiyo jioni kama futari? Na usipofunga utagharamika zaidi, maana itabidi ule mara tatu labda mpaka nne kwa siku au mara tano, si ndio? Watu wamezoea kwamba kula ni mara tatu kwa siku, si ndio? Kula ni mara tano bwana, sio mara tatu, mara tano. Kula tu kwa kiasi, sio kula kwa maana ya mtu kuvimbiwa. Kabla hatujalijadili hili la kula mara tano, turudi huku kwa huyo mtu tunayemzungumza, tunayemjadili, ambaye hakufunga kwa sababu hana futari. Usipofunga utagharamika sana kulikoni ukifunga utafuturu jioni mlo mmoja tu, kipata chai yako kikombe kimoja na maandazi mawili, khalas, sadaqallahu alazim, na thawabu umezipata za kufunga. Wengine wanajiingiza katika chochoro chochoro, hususan upande wa kina mama kule, wanawake. Mimi sijaolewa, kwa hiyo mimi sijui napewa pesa na boyfriend wangu, sasa mimi naona bora tu nsifunge.
Tunazungumza na mama kama huyu wa Kiislamu, tunamwambia wewe kwanza wawajibikiwa na kufunga, yatakiwa ufunge, lakini wewe wawajibikiwa na kukaa mbali na huyo boyfriend wako kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Tena unatakiwa ukae mbali na huyo boyfriend wako, iwe Ramadhani au nje ya Ramadhani, na unatakiwa utambue kwamba hicho anachokulisha huyo boyfriend wako, yale matumizi anayokupa, iwe ni Ramadhani au nje ya Ramadhani, kuyatumia ni haramu. Lazima tumwambie huyu mama ni haramu. Halafu kwa nini wewe ujiweke katika uzio wa kwamba hauna alternative, hauna njia ya kuweza kupata namna ya kujikimu, kwamba ni lazima wewe upewe pesa na huyo boyfriend wako? Ndo alokuzaa huyo? Ni nani amekulea wewe mpaka umefikia katika umri huo? Lakini swali jingine, Waislamu wenyewe hawapo wa kuweza kukusaidia wewe? Waislamu hawapo. Unapoishi hakuna msikiti, hauwezi kwenda kwa imamu ukamweleza kwa bwana, mimi sina futari, naomba nipewe pesa ya halali nipate mtaji nikafanya biashara. Acha msikiti, umeshindwa kwenda kwa Muislamu mwenzako ukamwambia bwana, nikopeshe 20,000 ya mtaji. Mwanamke wa Kiislamu 20,000 tu ukaenda ukanunua maji ya kuuza. 20,000 si ni katoni 10 za shilingi 2,000 za maji. Ukiuza chupa moja moja huwezi kupata futari jioni. Kwa nini watakutengeneza mazingira kwamba hicho chakula cha huyo boyfriend ni muhimu kwako? Kwa hiyo haya ni mazingatio makubwa sana yatakiwa tuyapate. Watu wanyonge wanatakiwa pia kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika hali zote, ukiwa uko katika mazingira mazuri na ukiwa uko katika mazingira magumu, usimuache kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumetajiwa muda wa asubuhi na jioni. Yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi, wanamuomba, wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Kama tunavyofahamu umuhimu wa adhkari manake ndio kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Na adhkari hizi ni wakati wote, ni muda wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini adhkari katika wakati wa asubuhi na adhkari katika wakati wa jioni zina ujira mkubwa sana, kama zilivyokuja hadithi nyingi sana. Sawa, imekuja hadithi nyingi kwamba mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema maneno kama hayo asubuhi mara 10 na jioni mara 10. Kwa ile mara ya asubuhi anakuwa katika hirizi na ulinzi mpaka jioni, na kwa ile mara ya jioni anakuwa katika hirizi na ulinzi mpaka asubuhi. Kwa hiyo adhkari katika nyakati kama hizi zina ujira mkubwa na zina kazi muhimu sana. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu mwenyewe pia Subhanahu wa Ta'ala amezihimiza hata katika Qur'an, wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, msabihi Mola wako kabla ya kuchomoza jua na kabla ya kuzama jua. Watu wakithirishe kuleta tasbihati, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Na hivi ni vitu vinavyoondoa sana ulofa. Hiyo ndo maneno alikuwa nataka nimalizie hapo. Hivi ni vitu vinaondoa sana ulofa, adhkar, tasbihat, hivi vitu vinaondoa sana ulofa, ufukara. Sijui tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo tushike hiyo. Naam. Naendelea, Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika, na kama hivyo we fatanna, tumewajaribu, ibtalaina, tumewajaribu baadhahum bibadhin, baadhi yao kwa baadhi nyingine.
Asharifa bilwadhi'i, mtu mtukufu kwa mtu duni, walghaniya bilfaqiri, na mtu tajiri kwa mtu fakiri, bi an qaddamnahu bisabqi ila aliman, kwa kuwatanguliza mafukara kutangulia kwenye imani kabla ya wenye uwezo. Liyaqulu, ili waseme, ashurafau walaghniyau, wale watukufu na matajiri, munkirina, hali ya kuwa ni wenye kupinga na kukanusha, wasemeje? Ahaula, hawa watu mafukara, manna Allahu alaihim min bainina, ameneemesha Mwenyezi Mungu juu yao kwa kuwapa hidaya, min bainina, kati yetu. Ai lau kana ma hum alayhi hudan ma sabakuna ilayhi, lau lenge kuwa ambalo wao wako juu yake ni uongofu, wasengetutangulia katika hilo. Qala ta'ala, Mungu asema, alaysa Allahu bi'alama bishakirin, hivi ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua wenye kumshukuru yeye, fayahadihim, akawaongoza. Bala, kwa nini Mungu asiwe na shukurani? Kumbe hawa wanyonge na matajiri ni mtihani tu wa Mwenyezi Mungu, ni mtihani wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukimuona mtu ambaye kwamba akakuzidi ni mtihani, au umemzidi ni mtihani, usilete dharau. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, na pindi wakikujia wewe wale ambao wanaziamini aya zetu, faqul lahum, anaambiwa Mtume Muhammad, sema kuwaambia hao, waambie salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, amehukumu Mola wenu juu ya nafsi yake huruma. Annahu, kwamba haliwashani, man amila minkum su'an bijahala, mwenye kutenda miongoni mwenu jambo baya kwa ujinga, akalitenda kwa ujinga, minhu, unaotokana na yeye, haithu irtakaba, zamani alipolitenda hilo jambo ovu, thumma taba, kisha akarejea akatubu, min ba'dihi, baada ya kujua, ai baada amalihi anhu au baada ilmihi anhu. Sema hapa thumma taba min ba'dihi, kisha akatubu, min ba'dihi, baada ya kutenda hilo jambo ovu, baada amalihi anhu, wa aslaha, na akayatengeneza matendo yake, wa aslaha amalahu, akatengeneza matendo yake, fa annahu, basi akaye Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba kwa kifupi ndio hiyo kwamba ni mtihani wa Mwenyezi Mungu kuwatofautisha watu katika vipato, kuwapa wengine uwezo na wengine akawafanya duni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaeleza kwamba wale maswahaba watatu wale waliokuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wanyonge waondoe wakati sisi tukija, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa msamaha. Sawa, Mungu amewapa msamaha. Ameelekezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, pindi wakikujia wale ambao wanaziamini aya zetu, waambie ujumbe huu. Ujumbe ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana na anaagiza kwamba yeyote ambaye atatenda jambo ovu basi atubu. Akitubu kutokana na lile ovu alilolitenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni ghafurun rahimun, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Na kwamba hawa amewasamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasirudie makosa kama haya. Pia na sisi pia tunapata funzo kwamba mtu unapotenda ovu basi uwe mwepesi kufanya tauba, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu yeye ni at-Tawwab, ni mwingi wa kukubali nini?
Toba na msamaha. Hakuna kukata tamaa katika dhambi yoyote ile. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, mtake msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Naam, tuishie hapa ili tuweze kuacha muda pamoja na kwamba umekwenda sana wa maswali, hata moja mawili au matatu kama yapo insha Allah. Naam, kama yapo maswali katika maudhui yetu ama katika Uislamu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, nilikuwa swali moja kulingana na hali za kiutandawazi kwenye masuala ya kupandikiza mbegu na mengine ya sindano, kuhusiana na kuna mama ambao kila mwezi unapata ada shida zake. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda akaamua yeye kutumia njia hiyo ya kimaendeleo zaidi, yani vidonge au sindano, ili ile ada yake asipate, aweze kufunga mwezi wa Ramadhani wote bila kukatisha katisha hapa katikati. Je, swali yake ni sahihi?
Naam, swali lake ni kwamba mwanamke akitumia vidonge ama sindano za kuzuia mzunguko wa hedhi ili aweze kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, akifanya hivyo akafunga mwezi wa Ramadhani, saumu yake inakuwa sahihi, si ndio? Yaani kafanya hivyo, katumia vidonge, kadunga sindano ama katumia vidonge, akafunga mwezi wa Ramadhani, jawabu ni kwamba saumu yake itakuwa sahihi, itakuwa hakuna kitu chochote cha kuitengua saumu yake, kwa sababu miongoni mwa mawani, vizuizi ilikuwa vya yeye asifunge ni hedhi. Sasa hedhi hana, hajapata kwa sababu ya vile vidonge. Kwa hiyo kama hana hedhi, saumu yake inakuwa ni nini? Inakuwa ni sahihi. Upande mwingine tu ni kwamba kutumia hivyo vidonge kwa ajili ili aweze kufanya ama kutekeleza hiyo ibada ya saumu mwezi mzima ama kutekeleza ibada ya hija, Uislamu wenyewe unaruhusu. Uislamu unasema kama kuna madhara yatakayompata ya sasa ama ya baadaye kwa kutumia hivyo vidonge, hairuhusiwi. Kama kuna madhara ima hivi sasa au baadaye yatampata kwa yeye kutumia njia hiyo ili aweze kufunga, ili aweze kuhiji, kama kuna madhara yatakuja baadaye, Uislamu hauruhusu. Sawa? Lakini kama imethibiti kidaktari kwamba hakuna madhara yoyote na akatumia hivyo na akawa mwenyewe yuko salama, ibada yake inakuwa ni sahihi. Wallahu a'lam. Naam.
Nauliza kidogo, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Nauliza mimi kidogo na mada. Uislamu nataka nijue unatukataza kusherehekea zile sherehe za kikafiri kutokana na siku za kikafiri, ama unatukataza kusherehekea miezi sawa na miaka ya kikafiri? Nataka kujua hilo,
Kwamba Uislamu unakataza nini? Unakataza zile sherehe zisizokuwa za Kiislamu au unakataza zile kalenda, ile kalenda isiyokuwa ya Kiislamu?
sababu leo hii nikikuuliza sherehe umezaliwa mwaka gani, utanitajia ile miaka hiyo hiyo, haitaji tena miaka ya Kiislamu. Nataka kujua hapo.
Sawa, mimi nimekushakuelewa. Mimi nimeshakuelewa. Na jawabu lake ni kwamba Uislamu unakataza mambo yote yasiyokuwa ya Kiislamu, iwe ni sherehe na mambo yote wanayoyafanya wale wasiokuwa Waislamu. Uislamu umetutaka sisi tuwe mbali nayo. Sawa? Mfano kwa upande huo wa sherehe zao, wakifanya mambo yao na taratibu zao na sikukuu zao, sisi hapana. Sawa? Lakini hakuna tarehe ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu, hakuna. Kwa upande wa kalenda ni sisi wenyewe tu tumejitatiza, tumejichanganya.
Hii kalenda ya Shamsia na kalenda ya tunahitaji kamaria hilalia, yani tarehe kwa mujibu wa jua na tarehe kwa mujibu wa miezi miandamo. Umeshafahamu? Sisi na kadiman Uislamu uliktashifu, ulivumbua hivyo vitu, na wanawazuoni wa Kiislamu wakaweka hizo tarehe, sawa, tarehe za Shamsia, yani kwa mujibu wa solar system kalenda na hilal, mwezi mwandamo walituwekea. Lakini kama tunavyofahamu Uislamu ukaja ukapigwa na dhoruba katikati hapo, baada ya makhalifa wajanja wakaingia katikati, wakaanza kujipa majina ya vitu mpaka vya Kiislamu. Kuna baadhi ya vitu hasa wamejipachika wao majina, wanaviita mpaka ikaja ikaibuka hiyo Januari, Februari, Machi, sijui nini, ikawa tarehe zimepewa majina ya watu. Waarabu katika hizi siku ama Uislamu katika siku, na Qur'ani imetaja as-sabtu, Jumamosi ipo, al-ahadu imetajwa Jumapili, sawa, al-jumua siku ya Ijumaa imetajwa ndani ya msahafu, sawa. Katika hadithi za Mtume imekuja al-khamis, al-thulatha, al-arbi'a, siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Siku zote Uislamu umekuja umetufunza masiku haya 300 na ngapi ya mwaka, msahafu unayatambua. Hata ukifanya research ya neno yaumu tu ndani ya Qur'an utakuta neno yaum imetajwa mara 360 ndani ya msahafu, kwamba siku ziko 360. Sasa huku ni kuporwa haya majina, tumeporwa, tuna watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo haiko kwamba Waislamu kujitambulisha labda kwamba mimi nimezaliwa mwaka 86, mwaka 67, mwaka 47, kwamba amepata dhambi, amekosea, ameasi Mungu, atakiwa ajitambulishe kwamba mimi nimezaliwa mwaka 148 Hijiria, asitaje mwaka huu. Vyote ni vyetu bwana, sawa? Vyote hivi ni vya kwetu sisi, kwa sababu hii ni kalenda tu kwa mujibu wa jua na hii ni kalenda kwa mujibu wa muandamo wa mwezi. Ila Mwenyezi Mungu ametutaka sisi ibada zinazohitajia nyakati tuambatanishe na jua, na ibada zinazohitajia masiku tuambatanishe na mwezi muandamo huu. Kwa mfano kama mwezi wa Ramadhani tunafunga kwa mujibu wa masiku, mwezi, si ndio? Tuambatanishe na mwezi, tusifate jua. Sisi tumeelewana? Swala hii kwa sababu ni swala takiwa mara tano, tumeambiwa tufuate solar system, jua. Kwamba jua likichomoza swala moja, kabla ya jua swala moja, likipinduka swala nyingine, likifika wapi swala nyingine, likizama swala nyingine, potea kabisa swala nyingine. Kwa hiyo tutatumia jua katika ibada ya nini? Ya swala. Sasa hatuwezi kuacha kutumia hilo jua mpaka katika kupata siku, kwa sababu jua ndio linalotengeneza hiyo siku nzima, si ndio? Kama hivyo tumeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mwezi mwandamo, lakini tunatekeleza somo yenyewe kwa solar system, kwamba jua likizama ndio tunakula, likichomoza tunaanza kufunga. Sasa tukisema sisi mambo ya jua hayatuhusu bwana, hii mambo ya kalenda ya jua sisi Waislamu hatuhusiki, tutafungaje? Sawa? Lakini umenielewa, wallahu a'lam. Naam, ngoja tupate swali jingine la tatu.
Nauliza hapo watu wa matajiri na maskini, na katika mazingira tunayoishi kuna watu wanakuwa na dini moja, lakini kisha miongoni mwa hao kuna viongozi nao kisha wana dini, na katika ibada za elimu na ibada za kuswali zinapatikana mazingira kama msikitini na sehemu vikao kama hivi tuseme. Viongozi wao vipi, majukumu yao wanayatimiza vipi kwa mujibu wa ibada?
Kama nimelielewa swali kwamba manake Uislamu unakataa dharau, watu wote watakiwa wawe sawa, si ndio? Sasa kuna watu wao labda ni viongozi au nini, kwa hiyo sasa wakija katika labda kujumuika na Waislamu wenzao, kwa mfano labda rais Muislamu au waziri au mufti au nani, si ndio? Yeye ni kiongozi kaja, Ili kuwa katika kuwa sawa na watu na huku kulindwa ule usalama wake na nini. Inakuwaje hapo? Hakuna dharau, si ndio unamaanisha hivyo au unamaanisha nini? Sijakuelewa. Hakuna dharau. Jawabu ni kwamba hapo hakuna dharau katika kutengeneza usalama wa viongozi, hasa hasa katika kuzingatia kwamba mazingira yameharibika, watu wanawapiga viongozi, watu wanawadhuru viongozi, sawa, watu wanafanya mambo mengi. Kwa hiyo ukawekwa ule usalama kwamba bana, watu wataswali naye hapa, lakini ataswali hapa, atakayeswali upande wa huko awe fulani, atakayeswali huko fulani, na nyuma mtu fulani, wengine tutakuwepo pembeni pembeni, labda wengine watampa mkono tu kwa utaratibu huu kwa ajili ya kulinda ule usalama wake. Hilo halina neno, halina neno, halina neno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilindwa katika vita mbalimbali. Mahali usalama ukiharibika, maswahaba walikuwa wanamlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Badri Mtume alitengenezewa kichacha na yani sehemu maalum ya amani, na akaekewa mtu ambaye kwamba ni wa kumlinda katika vita mbalimbali, kiwemo hiyo vita ya Badri. Vita mbalimbali Mtume alikuwa akilindwa, lakini pia katika saa ambazo zilikuwa tata, maswahaba walikuwa wakijitolea kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano katika safari ya Hijra, Sayyidina Abubakar Siddiq alimuomba Mtume kwamba tuondoke pamoja, tuondoke pamoja. Na katika kuondoka kwao pamoja akaonyesha kwamba ilikuwa na haja yake yeye ni kumlinda Mtume, sababu alikuwa akitembea mbele yake, akitembea nyuma yake, akitembea kuliani kwake, kushotoni kwake, yani ili mradi asije akapatwa na madhara ya aina yoyote. Lakini mara nyingi maswahaba yakitokea madhara walikuwa wakimwambia Mtume, tuko tayari kukukomboa kwa nafsi zetu na kwa mali zetu, tuidhinishe tukapigane kwa ajili yako. Ile yote ni kuonyesha kwamba viongozi wanalindwa. Sawa, viongozi wanaweza kulindwa, na hiyo haionyeshi dharau kwamba anawadharau watu wengine. Ni yeye mwenyewe pale kwamba watu atakavyowasalimia, atakavyowajibu, atakavyokuwa nao, atakavyowafuata na kuwasikiliza, watu wataona. Hapo hayo atakapoyakosea dharau yake itaonekana, lakini akiyapatia hayo itakuwa hakuna dharau yoyote. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Haya, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا لا تمنعنا عن علم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ووسع لنا في أرزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.